Lakini wakati huo huo pia Raila Odinga amesema kuna njama kubwa ambazo zitafanyika kumaliza wafuasi wake. Tunajua kwamba ametangaza siku za uchaguzi, lakini sasa taarifa hiyo inasema kwamba kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga yeye amesema kwamba kuna njama ya kutekeleza mashambulizi wakati wa maandamano siku ya Jumatatu Machi 27. Kwenye kikao na wanahabari tarehe 23 Machi, yani siku ya jana, Raila alidai kuna mkutano ambao ulifanywa na alisema mkutano huo ulifanywa nyumbani kwa naibu rais Rigathi Gachagua, ambapo wabunge kadhaa wa UDA akiwemo kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah walihudhuria. Mkutano huo uligeuka na kuwa wa kuweka mbinu za kuharibu maandamano yao. Kuna mpango wa kuwanunua vijana na kuwapa silaha ili kutekeleza mauaji wakati wa maandamano, alisema Raila Odinga. Kiongozi huyo alisema vijana hao watakuwa wamejihami vikali na watahusika katika kuhakikisha mchafuko mbaya unaweza kutokea. Kaongeza kuwa amepanga kuwapa vijana hao sare kama vile zetu za Movement for Defense of Democracy, yani MDD, na watakuwa wamejihami kwa bunduki na visu na lengo lao ni kuua watu. Amepanga kuua watu kama 1000, alisema Raila. Raila akasisitiza kuwa maandamano yake ni ya amani na kutaka wanasiasa kutopanga njama yoyote ile. Aliwakaribisha pia wafuasi wake kwenye maandamano hayo ya Jumatatu ambapo amesema yatakuwa makubwa sana. Hii sasa itakuwa ndiyo mother of law, alisema Raila. Lakini mwishowe alikuwa pamoja na wandani wake Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa miongoni mwa wengine. Tuambie jinsi ambavyo mambo yanaendelea, siasa za Kenya zinaweza kuleta amani kwa namna moja ama namna nyingine. Subscribe channel yetu ili wa kwanza kuweza kupata mwendelezo wa taarifa hizi na kile kinachoendelea huko nchini Kenya. Asante na kwaheri.